Bane Peter Tosh, Bunny Wailers, Bob Marley, hawa washikaji ndo jamaa waliounda kundi la The Wailers Kingston huko Jamaica mwaka 1963. Miongoni mwa ngoma zao ambazo zilitikisa dunia ni pamoja na Buffalo Soldier,
Buffalo Soldier.
Africa Unite,
Africa Unite.
Zimbabwe na zingine kibao, au vipi bana? Hii inapatikana hapa hapa Matalent Kick. By the way, naitwa Matalent kama kawis. Asante sana kwa wewe ambaye all days tunakuwa pamoja kupitia Matalent Kick. Asante mingi kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yangu. Naitwa Matalent and this is how we do kupitia Matalent Kick. Choma baba. Leo kwenye Matalent Kick niko na The Voice Killer. Voice Killer, naona umewaka mzee.
Ah, kawaida yangu mzee baba.
Au vipi? Eh bana, huo muonekano wako nani ameusababisha?
Ah, muonekano wangu nilikaa mwenyewe kodi. Unajua katika mtoko lazima uzingatie vitu vitatu. Dressing code zile. Kwa hiyo nikasema kabisa kwamba kama naenda kwenye show lazima nitoke nimewaka mzee. Kwa hiyo nikaangalia kodi zangu hizi ndo ambazo nitatoka nazo. Ah, kitu cha pili labda nataka ukijue mzee baba eh. Ah, kitu cha pili kwanza mlungula uwepo kwenye, unajua lazima ujae. Alafu cha pili ulinzi.
Au vipi bana?
Yeah, of course. Na walinzi wangu wamekuja, nashukuru Mungu mabodyguard wako vizuri.
Au sio?
Yeah.
Ah, tisha sana.
Yeah.
Eh bana, usafi wa mwili unaanzia wapi?
Usafi wa mwili. Usafi wa mwili unaanzia sehemu nyingi sana bro. Ukizingatia kuna mwingine atakwambia upo kwenye mavazi, mwingine atakwambia upo kwenye ngozi, lakini mimi na imani kwenye ngozi itakuwa imemata sana, kwa sababu ngozi ikiwa ina mapele nini zile inakuwa sio safi tena, hata kama uvae nguo kali.
Sarafu ya shilingi 200 ya Kitanzania ina picha ya nani?
Matalenti mwanangu, nauliza masuala ya kizushi sana mzee. Sarafu ya 200. Sarafu ya 200 na imani pale ni Mwinyi. Ni Mwinyi, sio Nyerere, ni Mwinyi.
Demu wako wa kwanza kumpata ulimdanganyia kitu gani?
Demu wangu wa kwanza, da, nikikumbuka hakuna. Ni mapenzi ya kwanza ni mapenzi tu, wala hakuna hata nilichomdanganya. Tulikubaliana kwa sababu tulikuwa tunasoma wote kiklasi nini, unajua mtu akiwa intelligence pale lazima mwanamke awe. Kwa hiyo nilivyokwenda tu tafikiri nilikuwa ni mlevi, yani ile kumsukuma mlevi. Kwa hiyo nikawa naye. Na mpaka sasa hivi niko naye demu wangu wa kwanza.
Au vipi bana? The Voice Killer, umefanya ngoma fulani hivi ya Jidai, imefanya vizuri sana. Au yeah, sawa. E bana, niimbie mistari mitatu ya mwanzo ya ile ngoma ya Jidai.
I'm in love with you, get on think about you, bila wewe sijui.
Ah, tisha sana The Voice Killer. E bana, DJ wa aina gani anakukela unapokuwa stage?
Ma DJ? DJs wa ambaye hajielewi huwa anakera. Unajua kipindi ambacho upo kwenye show pale, yani ndo vibe limekuwa la, yani wewe msanii vibe, mashabiki vibe. Alafu yeye anaingiza udambu wa ajabu, unajua anaingiza ujana mle kwenye show. Unajua anakata steam. Kwa kipindi ambacho wewe upo kwenye mzuka, anakata mzuka, anaichezesha nyimbo ambavyo kwamba wewe unapishana nayo. Kwa ase, yani unajikuta kwamba mzuka unakata. DJ wa namna hiyo simkubali hata kwa nini.
Kama DJ nani?
Yupo DJ fulani hivi. Unajua ma DJs ni wengi sana hapa town, alafu ambao wanaokuja kuja. Sasa huyu DJ bana, sijui nani. Anapatikana pale wallet pale. Unajua nilikuwa kwenye show fulani hivi ya, ilikuwa ni Facebook party ile. DJ nani yule? Sijui Suni, sijui nani yule, sijui nani. Kama so Sam, ni Sam kama vile, sijui Sam. Huyo DJ huyo. Sitaki kumzungumzia sana huyo. Alinizingua kinyama. Kikweli alinizingua, sikupenda.
Unapendelea kuona nini unapokuwa safarini?
Kitu cha kuona, unajua vitu ni vingi vya kuona safarini vinapopita, unajua. Lakini huwa napendelea sana kipindi niko na safiri.
Ni mwangalie. Unajua ni yani, unajua kwenye ukiwa unasafiri ukiwa na kuna kama mdada yuko mbali kidogo, yani na siti yako ile ambayo ulokaa. Mimi napenda sana kuangalia mdada ambaye akiwa ameingia hapo amegonga suruali yake, amegonga nini kwa yale maumbile nini, mimi napenda kuyatazama tu, yani safari yangu najikuta imenoga mzee.
Funguka tu mzee, akiwa amekaa vibaya au amekaa vipi mzee?
Vyovyote tu unajua mwanamke mwenye maumbile hata kama akiwa amekaa amegonga nne nini, wewe mwenyewe sasa unajua mimi napenda sana kumeza meza mate sana yani.
Okay, sawa. Bana, status yako ya mwisho kwenye page yako ya Instagram ilikuwa inahusu nini?
Status yangu ya mwisho niliiweka, nakumbuka ilikuwa ni kuhusiana na nyimbo yangu ya Jidai. Nilikuwa nafanya ile rehearsal, ndio ilikuwa status yangu ya mwisho, nyimbo ya Jidai ile. So unajua mimi katika pita, yani katika shooting zile, kwa hiyo nikachagua ile rehearsal ambayo niko nayo, kwa hiyo ndo nikawa nikaitupa ile, nawaweka mashabiki zangu attention kwa kitu ambacho kinachokuja kizuri.
Utofauti wako na wasanii wengine unapokuwa stage ni upi?
Tofauti zipo nyingi sana. Tofauti zipo nyingi sana. Haswa kwenye masuala ya amsha amsha, unajua. Mimi huwaga nishindua, unajua. Umeona? Kwa hiyo nikiingia stejini pale lazima uniogope. Sababu mimi nina moto mmoja yani mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana hata sifananishi na wasanii ambao wa hapa Kigoma. Umeelewa eh? Kwa Kigoma wenyewe wananielewa, yani wasanii wale wananielewa moto wangu. Ndio maana sometimes tukipangwa nao yani wakiniona tu wenyewe wana devela devela kwa sababu wanaufahamu moto wangu. Kwenye stage waga sikaagi mzee. Ni mhangaikaji, yani ni mhangaikaji kwenye maisha na ni mhangaikaji kwenye stage.
Okay, sawa. Msanii wa aina gani huwezi kufanya naye kolabo?
Ngoja tu mimi niende direct mzee bana. Unajua matalenti, muziki mzuri hautengenezwi kupitia melody za mtu fulani. Msanii ambaye anaimba cover, hapana, siwezi kufanya naye collab kwa sababu naweza nikampa melody yangu au naweza nikasema labda njoo ukae kwenye nyimbo hii. Kwa anaweza akaniletea nani, anaweza akaniletea melody ya Alikiba ndo akaiweka mle. Umeona? Kwa sababu ashazoea kumwimba Alikiba, ashazoea kumwimba Diamond, ashazoea kumwimba nani Harmonize, ashazoea kumwimba nani yule wakina nani wale sijui wakina The Mafik. Kwa hiyo yani unajikuta kwamba ni muziki wako umejaa Mafik, umejaa Alikiba, umejaa Diamond, na kwa hiyo siwezi kufanya kitu tofauti. Umeona bana? Kwa msanii wa cover mi hapana. Siwezi kufanya naye.
Nitajie herufi za jina lako.
Herufi za jina langu ni, unajua jina langu lina herufi nne. Lina B A J O. Yani Bajo.
Hapana, unanidanganya mzee. Mimi nimekutambulisha kama the voice killer. Bajo vipi tena Bajo mzee?
Bajo ni jina ambalo limeza, yani hilo ni sawasawa, yani kwamba niseme Bajo ni kama vile ndo mimi, alafu baba yangu sasa ndo anakuja Voice Killer Umate. Umeona, Umateni. Kwa Bajo Umate, Bajo Voice Killer. Kwa lazima nilitaje jina langu mimi kama mimi as I am, unajua. Alafu Voice Killer ni mtu kwamba huyu jamani voice, yani ni voice wonder, huyu jamani voice killer, huyu jamani. Kwa ikajikuta kwamba inakuwa hivyo. Sasa hili jina unajua nimelikuza kutokana na studio yenyewe. Studio ndio imenipa hilo jina la Voice Killer.
Oh yes, leo kwenye Matalent Kick nilikuwa na the voice killer.
Oh yeah.
Oh yes, bana, asante sana mtu wangu behind the camera. Kwenye MIC niko mwenyewe Matalent from Matalent TV. Oh yeah. Chuma baba. Ah, nisha.